Fundisho letu la part 3 kuhusu ubatizo, ubatizo part 3. Ubatizo part 3. Tunajifunza kuhusu ubatizo. Lengo letu ni kuainisha, kuweza kujua na kuona kabisa ni ubatizo gani ambao wana wa Mungu wanakuwa wanaupitia. So tunajifunza hivyo na leo ni part 3, maanake kuna mafundisho ambayo yametangulia part 1 na part 2. Ni vyema kutangulia kusikiliza kipindi cha kwanza na cha pili na cha tatu na kuendelea. Wewe sianza kitabu katikati, wewe sianzia kitabu katikati ukapata kukielewa. Ukitaka kuelewa kitabu chochote unaanzia mwanzo. Iwe ni storybook, lazima uanzie mwanzo ndio uendelee kujua mwandishi alikuwa anamaanisha nini. So si kwamba ni vyema kuanza na part 1 ili uendelee na part 2 na part 3. Si vyema kuanzia part 3. Ukianzia part 3 itakukanganya, alafu utaibuka na kusema kwamba tumesema mambo ambayo hatukusema. Haleluya.
Amen.
So inakuwa vizuri mtu anaanza kila ambacho vile ambavyo somo limekuwa limeanza. So leo ni part 3 ya somo kuhusu ubatizo. Tunajifunza vyema, Kristo anatukuzwa katikati yetu na macho ya mioyo yetu inazidi kutiwa nuru na Kristo anazidi kuangaziwa na kufunuliwa katika nia zetu kama alivyoweza kukusudia. So tuliishia katika kitabu cha Luka 1, ilikuwa Luke, Nafikiri ilikuwa Luke chapter 1 67. Luke chapter 1 67 inasema, na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajalia watu wake na kuwakomboa. So tulikuwa tunajifunza hivyo. So hapa tunaona kwamba ndugu alijaa roho, na baada ya kujaa roho tunajuaje alijaa roho? Tunajua alijaa roho kwa sababu alitabiri. Haleluya. So kujaa roho ni kusema, ni kutamka. So baba yake Zakaria alikuwa ni baba yake John the Baptist. So akajazwa roho, alijazwa roho akiwa kwenye hekalu, ilikuwa ni zamu yake akihudumu. So akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri. So tunajuaje alijazwa roho? Tunasema kwamba alitabiri. Alitabiri akisema nini? Atukuzwe Bwana. So ingekuwa wakati wa viumbe vipya kutokea kwenye ufufuo wa Kristo, ndio unakuta mtu ananena katika roho alafu anasema, anatoa ufasiri. Hiyo fasiri inaitwa unabii. Tusema kwamba unapotoa fasiri ya kunena kwa lugha, unapotoa fasiri ya kile umenena katika roho, fasiri inaweza ikatoka kama ujumbe ama ikatoka kama kumwadhimisha Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa neno la unabii tunaona kwamba Zakaria alimwadhimisha Mungu. Haleluya. Alimwadhimisha Mungu. Luke chapter 1 41 mpaka 42. Luke chapter 1, Luka 1:41 hadi 42. Anasema ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Hapa nafikiria tulipokuja kwenye tulipoteremka na mtiririko huo, tulisema hapa tunaangalia vipenge, tunaangalia kasi ya ubatizo wa Roho, ubatizo wa Roho. So tunaona kwamba katika ubatizo wa Roho kuna mambo ya kuchaka, kuna mambo mojawapo ni ya kujazwa Roho. Haleluya. So ikawa Elisabeti anasema kitoto kilicheza cheza ndani ya tumbo lake, kikaruka ndani ya tumbo lake, Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu. So alijazwa Roho Mtakatifu, si kwamba alibatizwa kwa Roho, maana Roho alikuwa hajaja bado, lakini kujazwa Roho Mtakatifu maanake aliuishwa ndani yake na akapasa sauti. Alipojazwa, alipouishwa Roho, alipouishwa ndani yake, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Haleluya.
Amen.
So huo ni ujumbe. Sasa hapa ametoa kama anatoa ujumbe kwake. Haleluya. Abarikiwe. Anasema Anasema kwamba ubarikiwe wewe katika wanawake. Sasa unasikia ujumbe unatokea wapi? Naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. So ni ujumbe. Hata kama mtu akikwambia uzao wa tumbo lako umebarikiwa, utakuwa na maswali kivipi? So maanake ujumbe unatokea kwamba kila amepepa ndani yake ni si cha kawaida. Haleluya.
Amen.
Si cha kawaida. So katika hayo maeneo mawili hapo juu tunaona kujazwa Roho kukihusiana na matamshi ya kiungu, supernatural utterance. Katika hayo maeneo mawili ya Luka 1:67 na Luka 1:41 hadi 42. Tunaona haya maeneo mawili kwamba kujazwa Roho kukihusiana na matamshi. Kujazwa Roho kunahusiana na nini? Na matamshi ya kiungu, supernatural utterance. So walipojazwa Roho walitamka. So tunajuaje walijazwa Roho? Walitamka. Haleluya.
Amen.
So kujazwa Roho ni kutamka, you speak. So tunaona walitamka. So Luka 4:1, Luka sura ya 4 aya ya kwanza ama nini, aya ya kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Tunaona pia Yesu alijaa Roho Mtakatifu. Alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Pia hapa Yesu kujazwa Roho inatafsiriwa kama ujumbe. Maana kuongozwa kwenda nyikani, maanake alipewa ujumbe wa kwenda wapi? Nyikani. Maana Roho hawezi akakuongoza kwenda mahali kama sio ujumbe. Maanake ametamka kwako ujumbe. Yesu alipokea ujumbe katika Roho. Alipokea ujumbe. Alipokea ujumbe. So kujazwa Roho pale tunaona kwamba kuna ujumbe ulitokea na Yesu akautii na akaenda jangwani. So sitatafsiri sana kuhusu mambo ya jangwani maana sio somo letu. So hapa tunaona Yesu akiwa amesukumwa na Roho kuchukua hatua fulani. So alipojazwa Roho akasukumwa na Roho. Maanake kujazwa Roho kunahusiana na matamshi ya kiungu. Unaweza ukatokea kujazwa Roho, maanake kinachoweza kutokea inaweza ikawa ujumbe ama ikawa ni kumwadhimisha Mungu. So hapa kulikuwa ni ujumbe na Roho alimuongoza ama alimsukuma kuchukua hatua fulani, hatua gani ya kuelekea jangwani. So haya yote yalitokea kabla Roho hajatolewa kukaa ndani ya watu baada ya ukombozi. Si hiyo nafikiri imeeleweka. Tunaendelea na part 3 ya somo ubatizo, part 3, ubatizo part 3. Nafikiria ni vizuri. So tunasema hapa tunaona haya yote yalitokea kabla Roho hajatolewa kukaa ndani ya watu baada ya ukombozi. Haya mambo vifungu, haya maandiko yenye tumesoma ama kwenye haya maandiko kurudi hata kule nyuma kwa Agano la Kale, Roho alikuwa anashuka anapeana ujumbe na hakai ndani ya watu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ahadi ilikuwa haijatimizwa ya huyo Roho kutolewa. So mwanadamu alikuwa mchafu sana, alikuwa mchafu, alikuwa katika hali ya kutokuamini. So alihitaji imani. Maana imani tulio nayo pia si yetu, ni imani yake Kristo. Haleluya.
Amen.
So Roho alikuwa hajatolewa kukaa ndani ya watu baada ya ukombozi. Sasa tuangalie nini kilitokea baada ya ukombozi. So vipengele ambavyo tumevisoma, dada mwenye ameingia, tumesoma vipengele, tumesoma Luka 1:67, tukasoma pia Luka 41 hadi 42, na tumesoma Luka 4:1. Tunaona kwamba Roho, watu walijazwa Roho. Elisabeti akajazwa Roho, Zakaria akajazwa Roho, Yesu akajazwa Roho, akajazwa Roho.
Na ni kipindi ambacho Roho alikuwa hajatolewa ili akae ndani ya wanadamu. So tunataka sasa tuangalie nini kilitokea baada ya ukombozi. Baada ya ukombozi inamaanisha wakati wa ufufuo. Haleluya.
Amen.
Yaani wakati Yesu amefufuka ni nini kilitokea? Ni nini kilitokea? Matendo ya Mitume 2:1-4. Matendo ya Mitume 2:1-4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Nitasema machache kuhusu siku ya Pentekoste kwa haraka, unisikie kwa haraka mno. Siku ya Pentekoste, acha kabla sijataja hiyo, wana wa Israeli walikuwa na sherehe walizokuwa wakisifanya, na baadhi ya hizo sherehe nafikiria Musa alipokuwa anaongoza wana wa Israeli kuna sherehe ambazo alikuwa amewaagiza kwamba wao wakifanya, na lengo la hizo sherehe ilikuwa ni kwa ajili ya Kristo. Haleluya.
Amen.
So siku ya Pentekoste ni siku ya iliyokuwa inafanywa na wana wa Israeli, na siku hiyo ilikuwa ni ikifanyika, ilikuwa hiyo siku ikifanyika, wana wa Israeli ama Wayahudi ambao wameenda mataifa mengine kuishi mataifa mengine.
Mm.
Siku watu si hapa Kenya kuna watu wanaishi mataifa mbalimbali.
Yeah.
So walikuwa wanakuja. Hata ukisoma Paulo aliharakisha sana kwamba hiyo siku isifanyike akiwa nje. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume huwa anasema hivyo, maana kuna mahali alipitia haraka, akapitia huko ndio alisema anapitia huko ndio asikose kuhudhuria Pentekoste. So Wayahudi walitoka mataifa yote, kila mataifa, kwa kila taifa. Wayahudi waliokuwa wanaishi huko walitoka kule wakaja Yerusalemu. Ndio ilikuwa the center ambao walikuwa wanakutania, na maana huko ndio kulikuwa na hekalu la Sulemani. So walikuwa kumetengwa mahali ambapo watu wanakutania. So walikuja watu walikuja hiyo siku. Sasa nataka uelewe, kwenye hekalu la Sulemani kulikuwa na maeneo mengi, nimeshaiwaambia. Kulikuwa na maeneo ya wakeni kulala, mahoteli na kadhalika. Ilikuwa ni chumba kubwa sana. So elewa, Sulemani ndiye alijenga na alikuwa tajiri. Sasa si mjengo hivi hivi wewe. So wakati watu wamekuja kusherekea Pentekoste, kuna watu ambao hao walikuwa kwenye area ya Wakeni, lakini wanafunzi hao walijitenga, na hawakujitenga hiyo siku, walienda kujitenga kwenye chumba cha juu, walienda kwenye chumba cha juu kabla ya hiyo siku ijafika. So walienda mbeleni. So mbeleni walienda, walikuwa wakiomba, wakijikumbusha kile ambacho Kristo alikuwa amefanya nini, amewafundisha kabla ya kupaa kwake. So walikuwa wanaendelea kudumu katika hilo neno. So hiyo siku hao walikuwa wanachatili neno, lakini kulikuwa na watu walikuwa kwa sherehe za kawaida kuadhimisha Pentekoste. So katika hiyo hali, wakati wanafunzi wanajazwa Roho na kunena katika Roho, walikuwa wakitabiri. Haleluya.
Amen.
Walinena katika Roho, wakatoa tafsiri walichokuwa kinena. Mfano, wewe si Mkamba? Wewe acha tuseme kuna Mkamba, Mluya, Mkikuyu na kadhalika.
Yeah.
So wakati ambapo mtu ananena katika Roho, anaanza kutoa fasiri. Unajua lugha ya Kiswahili si ya kwao. Sawa, walikuwa wanaongea lugha yao. Na kwenye lugha ya watu leo kama hapa Kenya kuna lugha mingi hapa.
Mm.
Hatuna lugha specific, maana hata hii Kiswahili huwa nasikia tumeasimu, tumeomba hii Kiswahili, si chetu. Sasa wakati mtu ananena katika lugha anatafsiri. Sasa kama unatafsiri, maybe unatafsiri kwa Kikamba. Wakati unatafsiri kwa Kikamba, si Mkamba, maana wakati walichaza Wakamba wako area, wanashangaa sana.
Mm.
Wanashangaa unaongeaje lugha yenye mimi nakuelewa?
Mm.
Kila mtu anasema mimi nasikia lugha yangu. Kama Mjaluo ako pale anashangaa. So unaposikia maandiko yakisema kwamba kila mtu alisikia lugha yake, Walipokuwa wananena, kila mtu alisikia lugha yake, walisema kwa roho wakatafsiri. Haleluya.
Amen.
Si kwamba hizo lugha walizokuwa wananena ndio lugha ya Mungu, yaani lugha ambayo Mungu alikuwa amekusudia, lugha mpya. No, walinena katika lugha mpya ambayo ilikuwa imeaitiwa kwa kitabu cha Mark kwamba wote waaminio watanena katika lugha mpya. So walinena katika lugha mpya na wakatoa fasiri. So kila mtu akawa na maswali, kwa nini hiyo lugha na mimi nasikia yangu, mimi nasikia yangu. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu walikuwa wametoka katika mataifa ambayo walikuwa wameenda kuishi, walikuwa wametoka kule wamerejea nyumbani. Sasa hapa inasema hapa ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwapo wote mahali pamoja. So kulikuwa na Wayahudi wengi waliokuwa wamekusanyika Yerusalemu, lakini wanafunzi hao walienda wakajitenga mahali kabla ya hiyo siku, na walikuwa katika kuomba na kudumu katika neno la Mungu. Haleluya.
Yes.
So inasema kukacha ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Hizi ni lugha za picha. Hakuna, si kwamba kukacha ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi, si kwamba kuna kitu kiliteremka juu. Hizi ni lugha za picha, nitakuja kufundisha wakati mwingine kwa kina nini litendeka. Haleluya.
Amen.
Hizi lugha nitakuja kusema alikuwa anatumia lugha za picha kuelezea nini. So uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Hiyo ni lugha ya picha. Maanake yani kama wacha tuseme ndugu, tuko hapa tunaomba, alafu ghafla tunajaa roho, tunaanza kunena. Nikianza kuexpress naweza nikasema tulikuwa mahali pamoja, kukacha kitu kama nguvu fulani, kama upepo fulani. Ama ukasema ikaja kama moto fulani ukawaka. Yaani najaribu kuelezea nini kilitendeka tukiwa pale. Haleluya.
Amen.
Maana kile kilichotendeka ndio tunaangalia, hatuangalii uvumi, hatuangalii ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo. Hicho sio kile tunataka kuona pale. So kuna kitu anataka kuelezea ambacho kilifanyika pale. Haleluya.
Amen.
Anasema kukawatokea ndimi zilizogawanyika. Ndimi. Alafu anasema kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Maanake pia ni lugha ya picha, kama ndimi za moto. Moto pale ni lugha ya picha. Haleluya.
Amen.
Ni kama kuona kile kimetendeka, maana kilikuwa ni kitu ambacho kilitendeka hakijawahi tokea siku hata moja. Haleluya.
Amen.
Siku ya Pentekoste wanafunzi wakijaa Roho haijawahi tokea, ilikuwa ni the first day kitu kama hicho kutokea. So mwandishi alijaribu kutumia lugha za picha, maana umeshawahi mtu akisema kwamba ninasikia kueleza uzuri wa Mungu lakini sina maneno ya kutumia. Unaelewa? Yaani unakosa maneno ya kuexpress. Inabidi utumie lugha ambazo angalau wanadamu watakuelewa. Haleluya.
Amen.
So wote wakajazwa Roho Mtakatifu. So kule kujazwa Roho Mtakatifu ndio anasema kama ndimi za moto ili wakalia kila mmoja wao. Hicho ndio kitu wanasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. So tunajuaje walijazwa Roho Mtakatifu? Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho aliyowajalia kutamka. So kasi ya mwanadamu, kasi yake ni kutamka, lakini kasi ya Roho Mtakatifu anakujalia kutamka. Haleluya.
Amen.
Inaitwa utterance. Anakupa ule muisho ndani yako. Anakupa ule muisho wa kutamka. Haleluya.
Amen.
So wewe usipotamka, Roho hawezi kupepesha mdomo utamke. Yeye wewe ndio utatamka. Yeye atakuisha. Utasikia ule usemi ukitokea ndani yako, useme, unasukuma useme. Ndio sababu Wakati unaanza kuomba kwa Kiswahili, Baba tunakupa sifa, oh tunakushukuru, unajikuta automatically umeanza kunena katika roho. Haleluya.
Amen.
Yaani kwa sababu roho anakupa usemi. Haleluya.
Amen.
So anasema, so wakati wote unasikia, wakati wote unasema kwamba wakajazwa roho, unasikia kulikuwa na kusema. Haleluya. Wakajazwa roho, wakasema, wakatamka. Anasema unaona, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama roho walivyowajalia kutamka. So kujazwa roho kuna uhusiana ama kuna uhusisho, yani kuna uhusisho ama kuna uhusiana na kutamka. Haleluya.
Amen.
So unatamka katika roho alafu unafanya nini? Unatoa fasiri ya kile ambacho umetamka. Haleluya.
Amen.
So tunaona watu wakibatizwa katika mwili wa Kristo na kuwa chini ya ushawishi wa roho, kutoa matamshi ya kiungu, supernatural utterance. Haleluya.
Amen.
Na hawa watu tunaona kwamba walibatizwa katika mwili wa Kristo na wakawa chini ya ushawishi wa roho, wakatoa matamshi ya kiungu yanaitwa supernatural utterance. Haleluya.
Amen.
So Matendo ya Mitume 4:8. Matendo ya Mitume 4:8. Matendo ya Mitume 4:8. Ndipo Petro akajaa Roho Mtakatifu akawaambia, haleluya. Roho Mtakatifu nini? Petro akafanya nini? Akajaa Roho Mtakatifu. Alijaa akakaa. Alijaa akaenda zake. Akawaambia. So wakati mtu kujazwa Roho Mtakatifu is to speak. You speak. Haleluya. Sikia. Ndipo Petro akajaa Roho, Matendo ya Mitume 4:8. Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu wa wazee wa Israeli. So kama ni hivyo, inamaanisha kujazwa Roho ni kila siku. Ukiwa peke yako unaoka, unaweza jazwa Roho? Ndio. Ukiwa chooni unaweza jazwa Roho? Ndio. Ukiwa kitandani unaweza jazwa Roho? Ndio. Ukiwa peke yako unaweza jazwa Roho? Ndio. Haleluya. Unatafakari kuwa Bwana, unajikuta unanena katika roho, shateke bezai, unanena katika roho, halafu unaanza kutukuza Bwana, unaanza kuzungumza katika lugha ya kawaida kwenye akili. Oh, na kuadhimisha Bwana, kazi yako ni njema, baada ya kuwa nimenena katika roho. Haleluya.
Amen.
Ni kujazwa roho. Unaweza kuwa unasafiri, unajazwa roho. Haleluya.
Amen.
Unajua ni maajabu sana. Unaendesha gari, unaanza kuzungumza kwa lugha, unazungumza. Oh, unaanza kutamka maneno. Naona watu walioko mahali hapa, Bwana akitenda kazi katika mioyo yao. Oh, naona mtu alikuwa mgonjwa, unaanza kufunuliwa mambo. Kuna mtu ndani yetu ni mgonjwa, naona uponyaji uko juu yake. Oh, hofu iliyokuwa ndani yako ikaisha kuanzia leo. Kuna mtu ako hapa anaumwa na kichwa na imechukua siku 3, hicho kichwa kinanyamaza leo katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wako. Na gari yaani watu wanapokea uponyaji na unaenda. Haleluya.
Amen.
Watu wanakuwa alert, huyu mtu anasema nini? Amejaa Roho. Haleluya. So Petro aliyekuwa amejazwa Roho katika Matendo ya Mitume 2:4 anaripotiwa hapa tena akiwa amejazwa na Roho mara nyingine tena na kuongea kwa uvuvio wa Roho. Maana kwenye Matendo ya Mitume 2 Petro alikuwa miongoni mwa waliojaa Roho. Na alipojaa Roho alihubiri Injili, watu 3,000 wakaokoka. Haleluya.
Amen.
Wakaamini Injili. So tunasonga mbele tunaona kwamba huyo Petro alikuja akajaa Roho. So kujaa Roho is continuously. Si kitu kinafanyika once na kinakuwa kimeisha. No, kujaa Roho ni kile kitu ambacho kinafanyika mara kwa mara. Haleluya.
Amen.
So Matendo ya Mitume 4:31. Matendo ya Mitume 4:31. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahala pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. So walichaacha Roho Mtakatifu, walinena neno la Mungu kwa ujasiri. Haleluya.
Watu wa Mungu, mtu akija hapa akawauliza swali, mnaweza dhani kama mnaweza niangusha kuhusu kujaa Roho. Mahali kwanzia tumejifunza ili fundisho fupi hili. Wakati tunazungumza kujazwa Roho, kuna uhusiano na kufanya nini? Kusema. Haleluya.
Amen.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahala pale walipokusanyika, pakatingiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. So walijaa Roho Mtakatifu. They speak in tongues. Walipo speak in tongues, ndio walipata huo ujasiri, ndio walipata usemi, ndio walipata revelation, walipata nini? Walipata ufunuo kwenye nia zao, wakaanza kulielezea neno la Mungu. Haleluya. So wakaanza kuhubiri, wakaanza kuhubiri. Walikuwa wanahubiri vitabu gani? Kutoka Genesis mpaka Malachi. Haleluya.
Amen.
Ya, walianza kubreak. Nilisema unaongea ukinena katika roho, una break neno la Mungu, unalikawanya neno la Mungu. You break it. Unalifunua, unalifasiri neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ya, neno la Mungu. Oh, neno la Mungu. So, unaona anasema wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kunena neno la Mungu kwa ujasiri manake waliponena katika roho, ujasiri kivipi? Si kwamba hawakuogopa, haihusiana kuogopa. Walinena kwa ujasiri kivipi? Manake hawakuwa na shaka wa kile wanachokisema. Si kama unaweza kuwa umeshawahi kuwa unaelezea mtu injili, lakini ndani yako unaona kama hauna uhakika na kile unachomwambia, aidha unamtanganya. Unaona kuna umepungukiwa na ufahamu. Hao walikuwa waliponena katika roho walipata uisho wa Roho Mtakatifu na wakasema. So walichokuwa wanasema, walikuwa wanasema na uhakika kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Walifunua maandiko kwa ujasiri. Haleluya.
Amen.
So mara nyingine tena kanisa pamoja na Petro na Yohana pamoja na wengine katika Matendo ya Mitume 2, wote walijazwa na Roho na kusema neno la Mungu kwa ujasiri isivyo kawaida. Maana hapo walikuwa wamekusanyika wote pamoja. Matendo ya Mitume 6:8. Matendo ya Mitume 6:8. Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Haleluya.
Amen.
Oh, niliona kwenye Facebook mhubiri mzuri sana, ni mzuri. Lakini kuna mtu alikuwa ameandika kwamba tunaongezeka katika neema inaongezeka ndani yetu. By the way, neema huwa iongezeki ndani yetu. Hilo note it. Hata unapojifunza kwa watu kwenye Facebook ukuwa makini kabisa, maana kuna wengine huwa mtu anakuwa amepungukiwa kidogo na ufahamu. Maana neema haiongezeki. Sisi ndio tunaongezeka katika neema. Neema ni Kristo na Kristo is a spirit. Sasa hawezi ongezeka. Haleluya.
Amen.
Hawezi kuwa mkubwa ndani yako. Kwa hiyo ndio unaongezeka. Unaongezeka katika ufahamu. Haleluya. Ufahamu gani? Wa kumjua yeye. Tuko pamoja. So acha kusikia mtu anasema, oh, neema inaongezeka. No, no, neema haiongezeki. Neema ni Kristo na ameshafanya kazi njema. Dhambi inapokuwa nyingi, neema inakuwa zaidi. So kazi ya neema ni maanake hakuna wakati neema inasema imechoka. Neema ni huo upendo. Haleluya. Ni upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu hauongezeki ndani ya mtu. Mwanadamu ndiye anaongezeka katika pendo la Mungu. Unaongezekaje? Kwa kumjua Mungu. Kumjua Bwana. Tuko pamoja sasa.
Amen.
So na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akijaa neema, akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. So yeye so hapa Stefano chini ya nguvu za ushawishi wa Roho alifanya miujiza. Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume 7:55. Matendo ya Mitume 7:55. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakasa macho yake akitazama wapi? Lakini yeye akijaa hapa si muktadha ni yule Stefano bado. Stefano, Matendo ya Mitume 7 inamwongeleanga Stefano sana.
So ni Stefano. Hata hiyo Matendo ya Mitume kuanzia 6, 7 ni Stefano. So maandiko yanasema alipojaa Roho Mtakatifu akakasa macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Tutakuja kufundisha siku moja kuhusu hizo stories tu za Stefano alipokuwa anafundisha Injili kwa Wayahudi mpaka wakawaka moto ndani yao, wakampika mawe, wakamuua. So tutakuja kufundisha tu wakati mwingine. So cha msingi hapa ni kwamba anasema akauona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Utukufu wa Mungu umefunuliwa katika ufufuo wa Kristo. So kila Stefano aliona ufufuo wa Kristo. Ujue nguvu zetu ni katika ufufuo wa Kristo. So kilichompa ujasiri, kilichompa amani ndani ya moyo wake, aliona ufufuo wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. So mwanadamu anahitaji sana kuona ufufuo wa Kristo. Si mambo mengi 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 sijui nini. Ufufuo wa Kristo ndio msingi. Ufufuo wa Kristo ndio kila kitu. Haleluya.
Amen.
So anasema yeye aliona ufufuo wa Kristo. Aliona Yesu amefufuka. Akiwa wapi? Anasema akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Maanake Stefano alimuona Kristo ndani yake. Alimuona Kristo ndani ya waamini. Haleluya.
Amen.
Mkono wa kuume si hewani, si uko juu, ni ndani ya watu. So kwa nini alikuwa na ujasiri wa kupasa anawahubiria Injili hata wakimtishia na kumpika mawe na kuendelea kuwahubiria Injili? Maana Stefano alikuwa anafunua kutokea Agano la Kale. Ukisoma utaona alikuwa ananukuu vitu kutokea, nasema baba nini, Mungu akai kwenye mahekalu nini na nini, maana waliona ile hekalu Mungu anakaa, so alikuwa anafunua mambo yale. Hawa walikuwa wanathamini hekalu, lakini jamaa anasema Mungu akai pale. Jamaa akashangaa, sasa sisi tumetumainia hekalu, tumeliamini, tunajua ndio Mungu anakaa na ndio nyumba ya Mungu, wewe unasema kwamba Mungu akai ndani. So unamaanisha kwamba hata sadaka ambazo huwa tunatoa tukichinja ni kazi bure. Walishangaa sana. Nakuja kufundisha, ni nzuri sana, nakuja kufundisha wakati mwingine. So Stefano aliona wokovu wa Mungu ndani ya watu. Haleluya.
Amen.
Mimi nafurahia sana hii maneno bwana. Unajua kuna mtu akikusomea hapa atakwambia alimuona Mungu huko juu amekaa mahali mkono wa kuume wa Baba. Ukikutana mtasema lugha mbili tofauti. Utukufu wa Mungu ni Mungu humfufua Kristo kutoka kwa wafu. Haleluya.
Amen.
Maana Kristo, Stefano hapa ni baada ya Kristo kuwa ametukuzwa tayari. Na Kristo alipopaa, kupaa kwa Kristo ndio kukaa ndani ya wanadamu. Haleluya. Ndio kukaa ndani yetu. So hapa tunaona tena hali akiwa amejaa Roho aliambatana na ufunuo wa kiungu. Yaani aliambatana na ufunuo wa kiungu, maana alisema mambo ya kiungu, alifunua neno la Mungu. Unaona anatamka kwamba nina, akaona. Anasema akakasa macho yake akitazama mbinguni. Kutazama mbinguni kuna uwezekano hata kama aliangalia juu haina maana kwamba Mungu alikuwa anakaa juu. So akatazama mbinguni maana aliona katika roho. So wao waliona ameangalia juu, lakini lengo lake hakuwa anaangalia juu. Lengo lake aliona katika roho, akaona utukufu wa Mungu in the spirit. Hallelujah.
Amen.
So Matendo ya Mitume 13:9 mpaka 10. Matendo ya Mitume 13:9, Acts chapter 13:9 mpaka 10 and 10. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo. Sauli ndiye na
Paulo.
unajua watu wanasema kwamba Paulo alipatilishiwa jina, alikuwa anaitwa Sauli, akaja akaitwa nani? Paul. Jina Sauli kwa Kigiriki, yani hilo ni kwa Kigiriki na ni jina Sauli. Saul. Tukija kwa yani Saul kwa Kigiriki ndio Paul. Hallelujah.
Amen.
So si kwamba alibadilishiwa jina. Paul ni Sauli, Saul. Ni ile Saul. So hebu nione, hebu nitafute. Ni Matendo ya Mitume wapi? Matendo ya Mitume wapi? Nimesema Matendo ya Mitume 9. Ni 9? Si ni 9? Nimesema ni 9? Hamkuandika. Nimesema Matendo ya Mitume 9:17, 13. Matendo ya Mitume 13:9. 13:9.
Niangalie kitu kidogo hapa. 39. Ni Acts 13:9. Then Saul. Oh yeah, iko hivi. Saul, jina Saul, jina Saul. Jina Saul, jina Saul kwa Kigiriki ni Saulos. Saulos. Wewe ni shahidi. Hebu soma. Jina Saul kwa Kigiriki. Umeliona?
Saulos.
Ya.
Saulos.
Hiyo ndio jina Saul kwa Kigiriki ni Saulos, kitu kama Saulos. Sasa Saulos ni S-A, jina Saul ni S-A-U-L-O-S, Saulos. So jina Saul kwa Kigiriki ni Saulos, Saulos, na ndio jina kwa Kisungu ni Paul, kwa Kiswahili ni Paulo. Haleluya. So hapa hakuna utafsiri wa jina lolote hapa. Yaani hapa hakuna ati alipewa jina mpya. Hakupewa jina mpya. Jina Saulos ndio Saul na ndio Paul kwa Kisungu. Haleluya.
Amen.
So limetafsiriwa kutoka jina Paul, limetafsiriwa kutoka kwa jina la Kigiriki. So yeye alikuwa anaitwa Saulos. Ndio jina ambalo tunaliona Saul kwa Kisungu na ndio pato Paul. Haleluya.
Amen.
So ni jina Paul, ni Paul. So si kwamba alipewa jina lingine kama vile ambavyo Agano la Kale huwa linaelezea watu walipatilishiwa majina. Ati alikuwa anaitwa hivi akaitwa hivi. Paulo si hivyo. Paulo jina Saul ndio hilo jina Paul. Haleluya.
Amen.
Ndio hilo hilo jina Paul. Ndio hilo hilo jina Paul. So si yeye hajapatilishiwa jina. Jina ni hilo hilo. Haleluya.
Amen.
Jina ni hilo hilo tu. So lakini Saul ambaye lakini Saulo ambaye ndiye Paulo. Lakini Saulo ambaye ndiye nani? Unajua kuna mahali maandiko huwa inasema Mungu akamwambia leo hautaitwa Sauli bali utaitwa Paulo. Hakuna mahali huwa inasema hiyo. Sikia statement. Anasema lakini Sauli ambaye ndiye Paulo. So Sauli ndiye nani? Paulo. Akijaa Roho Mtakatifu akamkasia macho akasema ewe. So ukijaa Roho Mtakatifu lazima unasema ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, wachi kusipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Nafikiri ni wakati alikuwa anatoa pepo ndani ya mtu. Haleluya. Mtu ambaye alikuwa ni anafanya mambo ya ajabu ajabu pale.
Amen.
So Paulo akaona ai, hapa si roho ya Mungu haiko humu ndani. Haya, kumbuka kuwa Paulo alikuwa amejaa nini? Roho katika Matendo ya Mitume 9:17 hadi 18. Wakati ambapo Anania aliweka mikono juu yake, hapa akajazwa na Roho tena na kusema na kusema na kutenda miujiza. Haleluya.
Amen.
So unajua wakati ambapo Paulo alienda kwa nyumba akiwa kipofu, wakati alienda kwa nyumba akiwa nini? Kipofu. Anania alienda kumwombea. Na kijana Anania si kwamba alikuwa hakuwa mtume, alikuwa mshirika wa kawaida tu, mshirika tu wa kawaida. Haleluya. Alikuwa tu mshirika wa kawaida. Lakini kunawezekana alikuwa muombezi sana mpaka akapata mwongozo wa Roho kwamba aende afanye nini. So si wachungaji pekee wanafaa wafanye hiyo kazi, waamini wanafaa wafanye kazi. So Anania huyu ambaye alienda kuwekelea Paulo mkono, alimwekelea mkono Paulo, alijaa Roho. Haleluya.
Amen.
Alijaa Roho. Alijaa Roho. So hivyo dhana ya kujazwa Roho Inaongelea waamini wakiwa wanasukumwa na kushawishiwa na kuongozwa na Roho. Lakini ni Roho aliyetukalia leo tangu siku ya ukombozi. Si kwamba Roho huyo anakuja na kuondoka. Roho ambaye anajaa ndani yetu ni Roho aliyetukalia tangia siku ya nini? Ya ukombozi. Si kwamba Roho anakuja na anakuja tena anaondoka. Wakati anakuja unajaa, ukimaliza anaondoka. No, Roho ni yule ambaye alikuwa ametukalia milele. Haleluya.
Amen.
So anakaa ndani yetu milele. Hivyo tunafundishwa na Paulo kudumu nini? Kudumu kuwa na maisha yaliyojaa Roho au kujazwa mara nyingi kadri inavyowezekana. Tuko pamoja? Paulo anatufundisha kwamba yani tunatudumu katika ujazo wa Mungu, ujazo wa Roho. Anasema kwamba tunafundishwa na Paulo kudumu kuwa na maisha yaliyojaa Roho au kujazwa mara nyingi kadri inavyowezekana. Tunafundishwa na Paulo kudumu kuwa na maisha yaliyojaa Roho au kujazwa mara nyingi kadri inavyowezekana. Kadri inavyowezekana. So jaribu sana ishi katika maisha yaliyojaa Roho. Jaa Roho. Waefeso 5:18 mpaka 19. Waefeso 5:18 mpaka 19. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi. So mkijazwa Roho mnafanyaje? Mnasemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwetu. Hicho kitu tutakuwa tunafanya kila siku, kila tunapokutana Sunday, tutakuwa tunafanya mambo kama haya. Na kuna wakati tutafika tatenga ibada every month once. Tunafunza tu mambo ya furaha, ya furaha. Haleluya, kufurahi katika roho, kushangilia katika roho na mambo kama haya, kucheka katika roho. Haleluya.
Amen.
Tutakuwa tunayafanya. So wewe utakuwa unashangaza kwamba watu wanacheka na kufurahi na kurukaruka katika roho, wewe uko tu pale unaangalia hivi, yani umekasirikanga tu, utakuwa ajabu sana. Haleluya.
Amen.
So tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Tena msilewe. So walikuwa wanalewa kwa mvinyo.
Kwa mvinyo.
Hiyo watu wanasema pombe yenye mvinyo ambayo Biblia inaongelea kwenye Biblia, wengi wanasema iko kileo. Bwana, hiki ni kileo. Mtu akisema tena msilewe, kwani kulewa ni kufanyaje? Si ni kulewa.
Mm.
Ni akili kuwa not normal na kuwa uko tofauti. Msilewe. So walikuwa wanalewa kwa mvinyo. Kwa mvinyo. So anasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna nini? Ufisadi. Bali mcha. So si kwamba amewakataza wasinywe. Hiyo ni somo lingine. Hajasema kwamba msinywe. Yaani anaambia msinywe ni dhambi. No. Anasema yani badala ya kunywa mvinyo, chakua kucha roho. Haleluya.
Amen.
Chakua kulewa kwa roho. Haleluya.
Amen.
Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe roho. Yaani badala ya kulewa, badala ya kunywa pombe, chakua kujaa roho. Maana anasema kwa kulewa mvinyo ama pombe kuna nini? Ufisadi. So badala ya hiyo unaweza ukachagua kitu bora zaidi. Kitu bora zaidi ni gani? Ni kujaa roho. Maana katika kujaa roho mtasemezana kwa zaburi na tenzi za nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Haleluya.
Amen.
So hajasema kwamba kwa sababu mnakunywa roho mmepoteza wokovu mnaenda jehanamu. Anasema badala, yani lengo lake ni badala ya kunywa pombe ambamo mna ufisadi, badala ya kulewa katika mvinyo ambamo mna ufisadi, chakueni kujaa. Mkijaa roho, roho anachukua nafasi ya kiu la pombe. So badala ya kuwa kwenye ufisadi hapo utakuwa unafanya mambo ya kiungu. Haleluya.
Amen.
Na watu wanasema ukinywa pombe unaenda jehanamu na nini? Watu ni funny kabisa. Mfano wa Mungu si kunywa na kula na kunywa. Haleluya.
Na haina maana kwamba uende kulewa. Hii ni maisha ya mtu, chaguo la mtu. Haleluya.
Amen.
Yeah. So tunaweza kuhitimisha kuwa kujazwa Roho kunapaswa kuwa kutokea mara kwa mara kwa mwendelezo. Tunaweza kuhitimisha kuwa kujazwa Roho kunapaswa kuwa kunatokea mara kwa mara kwa mwendelezo, regular accurate kwa waamini. Tunaweza kuhitimisha kuwa kujazwa Roho kunapaswa kuwa kunatokea mara kwa mara kwa mwendelezo, regular accurate kwa waamini. Baada ya kumpokea Roho katika wokovu, lazima tuende mbele na kuwa tunajaa Roho kwa uendelevu. Haleluya. So katika kitabu